Sasa nikwambie kwamba gumzo la goli la Joseph Guede bado limeendelea kurindima. Mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania wameendelea kuonyesha ubabe wao, ikiwa jana wamevuna alama moja katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Naweza nikanukuu msemo wa mtangazaji Ahmed Abdara 05 anajiita Instagram, ameposti video ikionyesha kwamba mechi ya JKT Tanzania wakimkaribisha Young African Sports Club katika dimba la mitaa huko Meja Jenerali Isamuhyo mitaa ya Mbweni, akisema kwamba wakati tunasifiwa na kujisifu, ligi yetu imepanda kwenye viwango vya ubora, hembu tujitahidi kuboresha viwanja ili viendane na hadhi yetu. Hiyo ni according to yeye Ahmed Abdara kupitia ukurasa wake wa Instagram. E bana, wote tumeweza kushuhudia mechi kwa siku ya jana. Tunafahamu kabisa tarehe ya mechi ilikuwa ni siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo mechi hiyo iliweza kuahirishwa kibabe sana katika dimba la uko Meja Jenerali Isamuhyo, na mimi nilikuwepo na nikahakikisha kwamba nitakupa full update nzima ambayo pengine itaendelea katika dimba la uko Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo wote tunaweza kushuhudia kwamba mechi iliweza kuahirishwa kwa siku hiyo ya tarehe 23. Ni swala zima la uwanja, na tumeshuhudia mwenyewe nikimzungumzia Jemedari Saidi aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza mengi sana na akaweza kufunguka na kusema kwamba uwanja huo ni uwanja ambao pengine utakuwa mgumu sana kwa klabu ya Yanga, na uwanja huo binafsi wameuzoea wenyewe wenyeji. Ilikuwa ni swala zito kweli kweli, na pengine yeye alizungumza kwa urefu na kuamini kwamba uwanja ni mzito na uwanja ambao utakuwa ni mgumu sana hususan katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Hiyo ni according to yeye binafsi ambacho alichokizungumza na kusema kwamba Isamuhyo huko stadium katika dimba la huko, basi mechi itakuwa ngumu sana. Kila mtu akawa na mtazamo wake kuzungumza kuhusu swala zima la mechi. Tumeweza kushuhudia wote dakika 45 za mwanzo, lakini pia dakika 45 za pili ni mechi ambayo ni tough, na kila mtu ameshuhudia na kuamini kwamba mechi ilikuwa ni ngumu sana kutokana na uwanja huo. Ugumu wa uwanja ulikuwa ni mzito kweli kweli. Hata kocha Gamondi, Miguel Gamondi aliweza kuzungumza kusema kwamba uwanja huu ni mzito. Binafsi ameona kwamba uwanja kwake huu ni mzito, na ameamini kwamba wachezaji wake waliweza kujitahidi kwa kiasi cha kutosha, lakini pia uwanja uliweza kuwa mzito na kuto kuwapatia pointi tatu ambazo wamekuja kuzivuna katika dimba la huko mitaa ya Meja Jenerali Isamuhyo, stadium ya mitaa huko Mbweni. Sasa niko hapa tuzungumze wote na tulifafanue swala hili. Wote tumeweza kutazama mechi. Wote tumeweza kutazama mechi, assist iliyotoka kwa nani mpaka ilikuwa kwa Joseph Guede. Tukashuhudia wote, ikaweza kuingia ndani ya kamba. Mstari ule uliokuwa hapo ukaamini kwa maana kwamba mpira ulivuka kisawa sawa. Kushuhudia kwa asilimia 90 kabisa kwamba wanastahili kwamba Young Africans Sports Club kupata goli na kuelekea na kupata pointi ambazo tatu binafsi ambazo wamekuwa wakiziamini. Tuzungumzie swala zima la uwanja. Tunafahamu kabisa ligi ya Tanzania imekuwa ni moja kati ya ligi ambazo zinasifika sana Afrika, ligi ya tano barani Afrika. Ligi ya NBC Premier League imezidi sana kufanya vizuri, imezidi sana kuleta watu mashuhuri ambao wenye uwezo mkubwa. Binafsi naweza nikawapa kongole sana ligi ya NBC Premier League, inafanya vizuri sana na inakuja kuzua chachu na italeta chachu ya kupigana kipasavyo. Sasa bwana, goli la Joseph Guede liliweza kuingia kisalama kabisa, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao waliweza kukataa na kuamini kwamba lile sio goli bali ni kama ni goli ambalo alifai Young Africans Sports Club kupewa, kwa sababu ni goli ambalo huenda kama angepewa lingetafsirika kwa maana ya dhuluma. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na limekuwa likitake over like never before. So ni jambo ambalo naweza nikasema kwamba lina ukakasi kiasi chake, na limekuwa liko na test fulani ambayo ni nzito kweli. Kila mtu amekuwa akijaribu kulitazama kwa mfumo wake ambao umekuwa ni chanya zaidi. Wengi wametamani kujua pengine TFF kupitia rais wake Wallace Karia kipi ambacho atazungumza kwa urefu na kwa upana, pengine na mambo yapi ya kuzungumza kuhusu swala zima la mechi hiyo ambayo imetoka kutamatika kwa siku ya jana saa 12, ambapo JKT Tanzania waliweza kumkaribisha Yanga African Sports Club katika dimba la huko, ambapo nchi hiyo iliweza kutamatika 0-0. Lakini pia katika dakika 45 za kwanza possession ya JKT Tanzania iliweza kuwa kubwa, lakini pia umiliki wa mpira kwao uliweza kuwa mkubwa, so ulikuwa unazua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. TFF kupitia rais wake wa TFF, nikizungumzia Tanzania Football Federation, shirikisho la mpira hapa Tanzania, limeweza kutoa tamko zito kwelikweli na kusema kwamba kuwapa goli Yanga Africans kwa sababu wanaamini kabisa lile goli liliweza kuvuka mstari kabisa na linapaswa kuwa sahihi kabisa, huku refa Elly Sasii akiwa ameshindwa kuto kutafsiri sheria 17 za mchezo. Lakini pia wengi wameamini kwamba VAR lazima ziweze kuwepo katika mchezo wa ligi kwa sababu zinasaidia kuona kwamba majibu sahihi ni yapi. Tumeshuhudia kwamba VAR zinaonekana katika sehemu za labda za Caf, mipira ya Caf, nikizungumzia chini ya shirikisho la mpira barani Afrika chini ya Patrick Motsepe, tumeshuhudia VAR zikiwa zinaonekana, lakini pia katika mchezo wa ligi ya hapa Tanzania VAR hazionekani, pia wamezidi sana kufanya vizuri kweli kweli. So wameamua watoe goli kwa upande wa Yanga Africans kwa sababu goli ni la kwao halali kabisa. Nimeweza kulitazama na nikaamini kwamba lile goli linafaa kabisa liweze kurudi kwa Yanga Africans kwa sababu ni goli ambalo ni halali. Ukijaribu kulitazama kwa mtazamo mkubwa kweli kweli, basi Yanga Africans wanafaa wapewe kongole na kuweza kupata pointi tatu ambazo zinaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi, nchi ambayo wamekuwa wakiiota kila siku. So ni nchi ambao wameamini kwamba kila siku tunaiota na wanafanikiwa. Kumbuka ni mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania toka mwaka 1935. So ni jambo ambalo limekuwa zuri kweli kweli Yanga Africans kuweza kupewa pointi tatu. Nafahamu kabisa katika msimamo wa ligi kwa siku ya jana ambapo Yanga Africans wamekuwa na jumla ya pointi 59, huko Azamfc ambapo wamezaliwa mwaka 2004 wenyewe wana pointi 56, lakini pia nikizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akiwa anashikilia nafasi ya tatu akiwa na pointi 46. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na kila mtu amekuwa na mtazamo wake katika ugao wa kimichezo. Ndivyo ambavyo Young Africans Sports Club wameweza kupewa goli na shirikisho la mpira barani hapa Tanzania chini ya Wallace Karia kuwapa goli na kuwapa fursa ya kuendelea kufanya vizuri hususan katika kinyang'anyiro cha kombe hili la NBC Premier League, ni ligi ya hapa Tanzania. Una mtazamo gani? Niachie katika comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.